Kutoka, somo ni lile ile Kutoka ili Kuangaza. Sehemu ya tano ya Kutoka leo utaandika kutoka kwenye roho za kifamilia. Kutoka kwenye roho za kifamilia, kutoka kwenye roho za kifamilia, kutoka kwenye roho za kifamilia. Utanisikiliza vizuri sana msikilizaji, na uhakika jambo la mapinduzi litatokea kwenye maisha ya mtu kwa ajili ya wema wake. Ili uweze kuangaza lazima utoke kwenye roho za kifamilia. Kwa leo tuzungumzie nchi ya Uri ambayo inaitwa roho za kifamilia. Msikilizaji, kuna kitu kinaitwa roho za kifamilia na ninaamini huu msamiati sio mgeni kwako, lakini nataka nikupe pointi za kiufunuo ambazo zitakuwezesha kuomba na kujua namna ya kushughulikia hizi roho za kifamilia, na toka hapo utaweza kuivusha familia yako, na tutakapokutana Jumamosi ile asubuhi utajua namna ya kushughulikia familia na tutaweza kufungua ukurasa mpya wa familia zetu hiyo kesho kutwa. Lakini kwa leo tuangalie namna ya kutoka kwenye hizi roho za kifamilia ili tuweze kuangaza. Andiko ambalo tunasafiri nalo kila siku na kila saa ni Isaya 60 mstari wa kwanza, nasema ondoka ili uangaze. Kumbuka pia ile Isaya 52, Isaya 52 mstari wa pili anasema jikung'ute mavumbi uondoke, uondoke ili uweze kuangaza. Tulisoma pia kitabu cha Mika sura ile ya pili na mstari wa 10 anasema ondoka, ondoka. Kwa hiyo unaweza ukagundua msikilizaji, swala la kuondoka ni kanuni kwa mtu yeyote ambaye anahitaji kukutana na Mungu. Leo tunaondoka kiroho kwenye hizi roho za kifamilia. Kwa haraka haraka msikilizaji, leo tuangalie sasa hivi tunaposema roho za kifamilia, nini maana ya roho za kifamilia? Kwa sababu huwezi ukakishughulikia kitu ambacho hauna ufahamu toshelevu juu ya hicho. Maombi yako yatakuwa na madhara pale ambapo unashughulikia au unasimamia pointi ambayo kihalisi hauna ufahamu wa kina. Kwa nataka nikupatie ufahamu wa kina hapa kuhusu swala hili ambalo linaitwa roho za kifamilia, na utaona jinsi ambavyo linatesa na kutafuna maisha ya watu sana. Roho za kifamilia, kutoka kwenye roho za kifamilia. Nini maana ya roho za kifamilia msikilizaji? Roho za kifamilia ni wajumbe wa kiroho waliokabidhiwa familia ili kuzuia mema. Nitarudia. Roho za kifamilia ni wajumbe wa kiroho waliokabidhiwa familia ili kuzuia mema. Kwa hiyo roho za kifamilia hawa ni wajumbe wa kiroho ambao wamekabidhiwa familia ya mtu ili kuzuia mema. Lakini namba 2, kama hiyo haijatosha, tutasema roho za kifamilia ni roho zitawalazo familia zetu ili kukanusha mapenzi ya Mungu. Ni roho zitawalazo, ni roho zitawalazo. Kumbuka hizi roho hazidili na watu wengine. Tunaposema roho za kifamilia hazina time na watu wengine, hazina time na majirani, hazina time na wanaosafiri, hazina time na wenzako wale ambao unawasiliana nao. No, hizi ni roho zitawalazo familia yako ili kukanusha mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo hizi ni roho ambazo zimewekwa wakfu, hizi ni roho ambazo zimekabidhiwa familia yako, hizi ni roho ambazo zinatawala familia yako kuhakikisha hii familia haitoki kwa namna yote. Kwa hiyo zinakaba familia kwenye kila kona. Hazina time na familia zingine, hazina time na watu wengine. Hapana, hizi ni roho ambazo zimekabidhiwa tu familia moja. Kwa hiyo zinakuwa jukumu lake ni kuhakikisha familia hii haikutani na mapenzi ya Mungu, ni kuhakikisha familia hii haipigi hatua kwa kila namna. Kwa lugha hiyo sasa, kila familia huwa inawindwa, kila familia ina hawa watu wanaoitwa roho za kifamilia. Hakuna mtu ambaye anaweza akakwepa kwamba familia yetu sisi haina hiyo. Hapana, kila familia huwa kuna roho ambazo zinawinda zile familia ili kuzikinga na mema. Nimesema roho za kifamilia ni wajumbe wa kiroho waliokabidhiwa familia ili kuzuia mema yasionekane kwenye familia. Ni roho zitawalazo familia zetu ili kukanusha mapenzi ya Mungu. Labda hujanielewa, tuseme namba 3 sasa. Roho za kifamilia ni roho zilizotengwa kuisimamia familia ili isiende mbele. Kwa hiyo hizi roho zimetengwa kwamba ninyi msifanye kazi nyingine, msishughulike na majirani, msishughulike na wasafiri ama wakulima wengine, sisi tunawakabidhi, tunawatenga. Kwa hiyo hizi roho za kifamilia ni roho zilizotengwa kwa ajili ya kusimamia familia ili isiende mbali. Kwa hiyo kuna maroho ambayo huwa inakabidhiwa familia au zinatengwa, zinakuwa dedicated, zinawekwa wakfu kwamba ninyi tunaweka wakfu si kwa ajili ya Tanzania, si kwa ajili ya Arusha, ninyi ni kwa ajili tu ya boma, ile familia fulani. Hakikisheni hakuna chochote kizuri, hakikisheni hawapigi hatua kielimu, hakikisheni hawapigi hatua kiufugaji, wala kibiashara, wala kiuchumi, wala kiroho, wala kitabia. Kwa hizi ni roho ambazo zinatengwa kwa lengo la kusimamia familia ili isiende mbele. Labda hujanielewa. Maana nyingine ya nne, roho za kifamilia Nguvu zilizowekwa wakfu kudili na familia tu, hazina time na majirani, hazina time na watu wengine. Ni nguvu ambazo zimewekwa wakfu ili kushughulikia na kuisimamia tu familia. Labda hujanielewa. Roho za kifamilia ni wasimamizi wa kiroho, ni wasimamizi wa kiroho wanaoisimamia familia kiroho ili iteseke. Ni wasimamizi wa kiroho wanaosimamia familia yako kohoni ili isitoke wala ili iteseke asubuhi mpaka jioni, Januari mpaka Disemba, miaka 10, miaka 20. Kwa hiyo tunaposema roho za kifamilia ni wasimamizi wa kiroho ambao wanaisimamia familia kohoni ili iteseke. Ni wasimamizi wa kiroho wanaoisimamia familia kohoni ili iteseke, ili iwe machozi, ili itaabike, ili iteseke. Kitabu cha Kutoka, Kutoka ile sura ya kwanza, Kutoka sura ya kwanza na mstari wa 11. Naomba nisome hichi kitabu cha Kutoka sura ile ya kwanza na mstari wa 11. Anasema, basi wakaweka wasimamizi juu yao wawatese kwa mizigo yao, nao wakamjengea Farao miji ya kuwawekea akiba, Pithom na Ramesesi. Kwa hiyo anasema basi wakasema wasimamizi, basi wakaweka wasimamizi juu yao. Kwa hiyo roho za kifamilia hawa ni wasimamizi ambao wanawekwa ili kuhakikisha familia inateseka, kwa sababu kwenye kitabu cha Kutoka sura ya kwanza na mstari wa 11 anasema basi wakaweka wasimamizi juu yao wao watese. Kwa hiyo hawa wasimamizi ni kwa lengo la kutesa elimu, kutesa ufugaji, kutesa kilimo, kutesa huduma, kutesa biashara, kutesa afya, kutesa chochote chema kwenye familia. Kwa hiyo ni wasimamizi ambao wanaisimamia familia kohoni ili teseke. Pointi nyingine tunaweza tukasema hivi, roho za kifamilia hizi ni roho zinazosababisha kilio kwenye familia. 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 Kitabu cha Kutoka sura ile ya 3. Kutoka sura ile ya 3, msikilizaji, naomba tusome hili andiko. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 3 na mstari wa 7. Kumbuka nimesema roho za kifamilia ni roho zinazosababisha kilio kwenye familia. Kutoka 3:7 anasema hivi, Bwana akasema, hakika nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Kwa hiyo ni roho ambazo zinasababisha maumivu. Hao wasimamizi wanasababisha kilio, wanasababisha maumivu. Ni roho ambazo zinasababisha kilio kwenye familia, zinasababisha pain, maumivu ya uchumi, maumivu kwenye ndoa, maumivu kwenye elimu, maumivu kwenye ujenzi, maumivu kwenye ufugaji, maumivu kwenye masuala ya kiroho na ya kimwili. Hizi roho za kifamilia zinasababisha tu kilio. Watu wanakuwa na kilio, wanalima kilio, wanafuga kilio, wanafanya hiki, matokeo yake yanakuwa ni kilio. Hizi ni roho ambazo kwa lugha nyingine ni roho zinazokataza mafanikio ya familia. Nitakupa maandiko vizuri sana na utanielewa hapo baadaye. Hapa naweka tu utangulizi ambao utakusaidia kunielewa kile ambacho tutaenda kukifanya. Hizi roho za kifamilia zinakataza mafanikio ya familia. Ninaposema roho za kifamilia, nimesema ni roho ambazo zimewekwa wakfu, si kudili na majirani, si kudili na kijiji. Hizi ni roho ambazo zinasimamia familia yako na hazitoki, hazibanduki, zinasimamia familia. Hazina time na kijiji, hazina time na majirani, hazina time na wageni wanaokuja kwako. Hapana, hizi ni roho ambazo zimetengwa, zimepewa jukumu la kusimamia familia kohoni kuanzia Januari hadi Disemba. Hizi roho zinahakikisha asubuhi na mchana zinasababisha kilio, zinahakikisha kwamba hakuna kicheko, zinahakikisha kwamba hakuna faida, zinahakikisha kwamba hakuna kupiga hatua. Hizi ni roho ambazo zimewekwa wakfu kuhakikisha kwamba familia haipatani. Hizi ni roho ambazo zimetengwa kuhakikisha kwamba familia hata ikilima basi haivuni, hata ikijenga basi haitaishi humo, hata ikisomesha basi haitaona matunda, hata apate kazi basi asijue anachokifanya na hiyo fedha. Kwa hizi ni roho ambazo zina monitor, zina focus kwenye familia, hazina jukumu lingine, zimetengwa kuisimamia familia moja, kuisimamia familia yako. Hazidili na familia zingine. Hata wakija wageni hazina time na wageni, zinadili na wale wa nyumba hiyo. Msikilizaji, kwa haraka haraka nataka tuingie kwenye kipengele kingine, tabia za roho za kifamilia. Tabia za roho za kifamilia. Ili uweze kuelewa kama unatumikia roho za kifamilia, nitakupa tabia za roho za kifamilia. Roho za kifamilia huwa zina tabia zake, na hizi tabia zitafanyika indicator, vionyeshi kwamba kama kuna roho za kifamilia kwenye familia ama kwenye boma. Sasa utaweza kugundua kupitia hizi tabia za roho za kifamilia. Tabia za roho za kifamilia. Number 1, hizi roho za kifamilia, msikilizaji, husababisha mateso yanayofanana kwenye familia. Narudia, hizi roho za kifamilia husababisha mateso yanayofanana. Hiyo point ni ya muhimu sana, ni ya msingi sana. Tabia moja kuu Ya roho za kifamilia ni kwamba hizi roho za kifamilia husababisha mateso yanayofanana kwenye familia. Kwa mfano, msikilizaji, naomba turudi kwenye jamii, turudi kwenye familia ambazo tunaishi, kwa sababu tunaishi na jamii, tunaielewa jamii vizuri. Hebu tutoke kidogo kwenye Biblia, turudi kwenye jamii yetu, turudi kwenye maboma ambayo tunaishi. Tuko kwenye pointi inayosema tabia ya hizi roho za kifamilia ni kusababisha mateso yanayofanana kwenye familia, ni kusababisha mateso yanayofanana kwenye familia. Kwa mfano, kuna familia, msikilizaji, unazifahamu wewe, wote wana pressure. Baba ana pressure, mama ana pressure, kaka ana pressure, kaka yake ana pressure, dada yake ana pressure, mdogo wake ana pressure, mdogo wake mwingine ana pressure, mdogo wake mwingine ana pressure, na kale kamwisho nako kana pressure. Automatically hii ni roho ya kifamilia, kwa sababu roho ya kifamilia husababisha mateso yanayofanana. Roho ya kifamilia husababisha mateso ambayo ni sare, ni uniform. Kwa mfano, kuna familia ambazo hawaruhusiwi kusoma. Kaka yake alishia kidato cha pili, kaka yake naye akaishia kidato cha pili, dada yake naye akaishia kidato cha pili, dada yake mwingine naye akaishia kidato cha pili, yule mdogo naye akaishia kidato cha pili, lakini yule wa mwisho naye amefika kidato cha pili juzi amekataa. Kwa hiyo hizi roho za kifamilia zinasababisha mateso yanayofanana. Au kila mtu anapofika miaka 40, kuna maboma, kuna familia. Kila mtu akifika miaka 40 unasikia amejinyonga, amepata ajali, amejinyonga, amepata ajali. Hizi roho za kifamilia husababisha mateso yanayofanana. Au ukichaa, baba mdogo ana kichaa, baba mdogo ana kichaa, mama mdogo ana kichaa, yule mwingine ana kichaa, yule mwingine naye ana dalili za ukichaa. Hizi ni roho za kifamilia, kwa sababu roho za kifamilia ni zile roho zilizokabidhiwa familia ili kusababisha mateso yenye mfanano. Ndio maana kuna familia wote wamesoma, wote wamesoma vizuri, lakini wote hawana kazi. Au wote wanalima lakini wote hawavuni. Au kwenye familia wote wana ajira, wote wanalipwa vizuri, lakini hakuna hata mmoja aliyejenga hata kibanda, hakuna hata mmoja aliyefanya chochote kwenye eneo la ujenzi. Hizi ni roho za kifamilia, zinasababisha matatizo ambayo ni sare sare, yanafanana kwenye familia. Kwa hiyo tuko kwenye eneo ambalo linasema tabia kuu za hizi roho za kifamilia ni kusababisha mateso yanayofanana. Wote hawajasomesha, au wote kwenye familia wote hawajajenga, au kuna hii unasikia wote waliolewa wakaachika, wote, dada wa kwanza, dada wa pili, dada wa tatu, dada wa nne, mpaka yule wa saba, wote waliachika. Hizi ndizo roho za kifamilia husababisha mateso yenye mfanano. Tunaweza tukapuuza au tukakataa tukajifanya vitu havipo, lakini vipo na vinatutafuna vizuri sana. Tunaweza tukapuuza kabisa kwamba hapana, unajua yote yalikwisha, yote yalikwisha, lakini yule baba alitupa masilaha akasema sisi ni rungu. Hakuna rungu linalotumika kupakua chakula. Mungu anaposema sisi ni rungu ni kwa ajili ya kudili na hizi ma spirit, haya maroho mabaya, kwa sababu kazi yake ni kusababisha mateso yanayofanana. Kwa hiyo unakuta watu kwenye boma wanafanana kama matofali, wote wanafanana, wote hawajasomesha, wote watoto wameishia darasa la saba, wote watoto wameishia kidato cha pili, au wote watoto wamefeli, au wote watoto wana kazi, lakini wote ni walevi. Hizi ni roho za kifamilia. Msikilizaji, si mara ya kwanza wala mara ya pili, mara ya tatu huwa unasikia kuna familia ambazo zina mfanano wa hili tatizo kwamba wote hawana watoto. Watoto wa kwanza, mtoto wa pili, wa nne, wa tano wameolewa na wameoa, lakini wote hawana watoto. Huyu yuko kwenye ndoa hana mtoto, mdogo wake yuko kwenye ndoa hana mtoto, mdogo wake mwingine yuko kwenye ndoa hana mtoto, mama yake naye hana mtoto, kaka yake naye hana mtoto. Hata ujifanye hakuna, hiyo inaitwa roho za kifamilia. Na hii itakusaidia, hiki ninachokufundisha leo kitakusaidia ujue kama unatumikia roho ya kifamilia. Utajuaje? Nimesema indicator number 1 ni kwamba roho za kifamilia husababisha mateso yanayofanana. Kaka yake alikufa kwa ajali, yule kaka yake mwingine akafa kwa ajali, yule mwingine naye akafa kwa ajali, yule aliyefuata naye akafa kwa ajali, na akale kengine nako juzi juzi kakakosa. Ukishasikia hizo hadithi, automatically hiyo inaitwa roho za kifamilia. Roho za kifamilia ni roho ambazo zinasimamia familia, ni roho ambazo zinasafirisha uovu toka kizazi hadi kizazi, ni roho ambazo zina muda kwenye familia, ni roho ambazo zinakomalia, zinatesa familia, ni wasimamizi wanaosimamia familia, zinakaba familia kooni, zinatesa familia ili kusababisha kilio, kusababisha maumivu. Unaweza ukasikia watu wengine wanasema kwenye boma ama kwenye familia yetu fulani alipata kazi, alipofanya kazi siku moja, siku ya pili akafukuzwa, lakini mdogo wake naye aliajiriwa, alipofanya kazi siku ya kwanza, siku ya pili akafukuzwa, lakini pia naye mama yake hivyo hivyo, ilikuwaga hivyo hivyo hivyo. Hiyo inaitwa roho za kifamilia. Kwa hiyo haya maroho ya kifamilia huwa yanasababisha mateso yanayofanana. Kuna familia zingine wote ni wazinzi. Unakuta yule mkubwa ni mzinzi, mzazi naye, mama naye, baba naye, kaka naye, mdogo wake naye, mdogo wake naye, mpaka yule wa chekechea Naye tayari ameshavaa hilo dimbwi, naye yuko kwenye uzinzi anaogelea. Nini? Kwa sababu hii ni roho ya kifamilia, ni zaidi ya uasi. Hii ni roho ya kifamilia, kwa sababu roho za kifamilia zinafanya familia inakuwa na uasi unaofanana. Unakuta familia nzima kwenye boma wote ni walevi. Hii inaitwa roho ya kifamilia. Au wote hawajapiga hatua kwenye eneo fulani, au wote waliishia elimu fulani, au wote wamesoma hakuna kazi, au wote wana kazi lakini hakuna wanachofanya, wote wana pressure, au wote wana kisukari, au fulani kwenye familia alikufa kwa pressure, fulani naye kwenye familia akafa kwa pressure, fulani naye kwenye familia akafa kwa pressure. Hii inaitwa roho ya kifamilia. Yaani roho za kifamilia ni wasimamizi ambao wamekabidhiwa familia ili kuhakikisha familia haipenyi, kuhakikisha familia haiendi, kuhakikisha familia haitoki mahali ambapo wamewekwa. Sasa tusiposhughulikia hizi roho tutajivunia wokovu na ni nzuri, lakini ni vizuri Mungu atamani. Mungu hana mpango wa sisi tuende mbinguni tukiwa tumepita kuzimu ndogo. Hapana, Mungu hajawahi kutarajia hilo. Mungu, kuna watu wanafikiri kwa kuwa anateseka sana basi Mungu atampeleka mbinguni ili kwenda kufidia yale mateso. Unajua hata ukishateseka hapa duniani, ukiteseka sana hapa duniani, nafikiri hata ukienda mbinguni hakuna raha sana, kwa sababu Mungu anachotaka, anataka kuonjeshe mbingu hapa hapa, anataka ufanyike mbingu hapa duniani ili uzoee mazingira mazuri, ili ukienda kule mbinguni ukipewa vitu vizuri usije ukashangaa. Unajua kuna mtu amezoea maisha machungu, hata siku anaenda mbinguni kama mbinguni kuna asali, akipewa asali atatapika kwa sababu ameshazoeaga uchungu na mateso. Kule mbinguni hakunaga misumari, kule mbinguni hakuna stuli. Sasa mtu amezoea maisha magumu, hata siku anaenda mbinguni malaika akimkaribisha kwamba kaa kwenye sofa, anagoma kabisa, anakataa moja kwa moja, kwa sababu amezoea kuhaso, amezoea kuparangana, amezoea maisha ya kokoto. Sasa hayo si mapenzi ya Mungu. Mungu hataki uteseke kwanza ndipo uende mbinguni. Hayo ni yale mafundisho ya uongo ambayo tulianza kuyachambua jana, na tutapata siku tena ya kufumua vizuri ili ikae vizuri kabisa ile pale. Lakini uwezi ukaenjoy mbingu kule mbinguni kwanza. Mungu anataka uenjoy kwanza hapa. Ndio maana Yesu anasema watakao niamini mimi, ndivyo hapo, watakao niamini mito ya uhai itatoka ndani yao. Kumbuka Biblia inasema kwenye waraka wa kwanza wa Yohana 4:17, Biblia inasema kama Mungu alivyo kule mbinguni ndivyo na sisi tulivyo hapa duniani. Kwa hiyo tunapaswa kufanana naye kwanza hapa duniani. Kasome vizuri Wakorintho wa kwanza 4:17, anasema kama Baba alivyo kule mbinguni ndivyo na sisi tulivyo hapa. Kwa hategemei tukafanana naye mbinguni, anataka tukiwa hapa hapa lifestyle yetu iwe kama ya kwake kule mbinguni. Maisha, mfumo wa maisha ufanane ule wa kwake. Kwa tukienda mbinguni tunakuwa ni wenyeji wa raha, sio tunakuwa tena wageni wa vitu vizuri. Mungu anataka tukutane na uzuri hapa hapa. Sasa hizi roho za kifamilia zinahakikisha unapita kwanza kuzimu ndogo, kwa sababu zinajua utaenda mbinguni. Lakini hizi roho za kifamilia zinahakikisha kabla ya kwenda mbinguni, zinahakikisha unapita kuzimu ndogo, unateseka kupitiliza hapa duniani. Ndio kazi ya maroho. Nimesema tabia kuu, hizi roho zinasababisha mateso yanayofanana. Unakuta kwenye familia watu 6 kwenye familia wana kisukari. Usihangaike hata kumuuliza nabii au kumuuliza Roho Mtakatifu ni kitu gani. Hicho kinaitwa hiki ambacho tunajifunza, roho za kifamilia. Kazi yake ni kusababisha mateso yanayofanana. Tabia ya pili ya hizi roho za kifamilia, tabia ya pili, hizi roho za kifamilia hazitaki maendeleo ya familia. Roho za kifamilia siku zote huwa hazitaki maendeleo ya familia, zinapinga maendeleo ya familia, maendeleo kama ujenzi. Ndio maana kuna mtu akisema nataka nianze ujenzi, akisha kusanya fedha tatizo linatokea. Ataambiwa mtoto amevunjika mguu, mtoto shuleni ameumwa ghafla, au ndugu yako wa karibu sana amekamatwa yuko polisi, nenda ukamdhamini. Hizi roho za kifamilia zina macho. Hizi roho za kifamilia zinaona toka mbali kwamba huyu mtu amepata milioni 2. Hii milioni 2 itaanza msingi. Sasa kabla hajaanza kuchimba msingi wa nyumba, sisi hatutaki maendeleo, kwa sababu roho za kifamilia kazi yake ama tabia yake nyingine kuu ni kuhakikisha hakuna maendeleo kwenye familia, hakuna ujenzi, hakuna elimu. Ndio maana kuna mtu akimsomesha mtoto shule nzuri, kila kitu kinakufa, biashara inakufa, ufugaji unakufa, kwa sababu zile roho ambazo hazitaki maendeleo zinasema nani aliyewahi kumsomesha mtoto kwenye hili boma? Nani aliyewahi kumpeleka mtoto shule nzuri? Mbona huyu anapeleka na wakati sisi ni wasimamizi, tumesimamia toka kizazi cha kwanza, toka kizazi cha pili, toka kizazi cha nne, tumezuia watu kusomesha watoto. Huyu ni nani anayesomesha leo? Na wanatafuta sasa nini kinachokuwezesha kusomesha watoto. Kama ni ng'ombe, wananyokea kwa hiyo ng'ombe. Ng'ombe anatandikwa, ng'ombe anacharazwa, unashangaa tu ng'ombe anabadilika kwa siku moja, anakuwa kama Manila, anapotea kabisa. Wanatafuta kama ni biashara, inapigwa ile biashara, kama ni wateja.
Wanapotea, unabaki kule ndani mwenyewe unakula lollipop, kila kitu unachokiuza unakushangaa unatafuna wewe mwenyewe, kwa sababu wasimamizi wanapinga kile kinachokuwezesha kusababisha maendeleo kwenye familia. Na hii msikilizaji, wewe ni shahidi, unaweza ukagundua kuna wanandoa, mmoja ni mfanyabiashara, lakini anaamka tu baba au mama anasema kuanzia leo acha biashara, sikuelewi tena, acha biashara. Sio huyu baba, huyu baba ana shida, ni ile roho la kifamilia linaongea kupitia, kwa sababu linapinga maendeleo, kwa hiyo hataki. Ndio maana kuna mama anaweza akanunua hotpot, baba akija anamwambia mbona umenunua hotpot, inakuwa fujo pale, na sio baba. Ujue hapo ni roho ya kifamilia inaongea kupitia baba kwamba haitaki kitu chochote cha maendeleo. Lakini ukileta tu lisinia ukaweka chakula kwenye lichombo alieleweki, mara limetoboka, mara limechomelewa upande huu, mara fundi waya amefanya hivi, hapo sasa hakuna ugomvi. Hizi roho za kifamilia hazipendi kabisa maendeleo, hazipendi kabisa maendeleo. Ndio maana kuna chochote unachokifuatilia cha kimaendeleo unagundua kinafeli, kwa sababu kwenye familia yenu kuna roho ambazo zimewekwa wakfu kwa ajili ya kupinga maendeleo ya familia. Kuna vitu ambavyo unataka kuvifanya, ndio maana unaweza ukapata hela ukasema hii hela ni kwa ajili ya ada, ukapigiwa simu hapo hapo, ndugu yako wa karibu sana amepatwa na shida, tunaomba usaidie, na ukajikuta ile fedha imeenda. Au unapata tu fedha hii naanza kuleta tofali, unapigiwa simu hapo hapo, mtoto amevunja au ameharibu au amepasua au ameangusha au ameharibu pikipiki ya mwinjilisti pale kanisani. Mwinjilisti alipaki pikipiki yake hapo, mtoto ameisukuma na pikipiki ya mwinjilisti imebomoka, na mwinjilisti amesema hataki kuelewa, anataka pikipiki mpya. Ukashangaa ile fedha haiendi tena kwenye ujenzi. Shida sio mwinjilisti, ni zile roho za kifamilia. Shida sio pikipiki ya watu, shida ni zile roho za kifamilia. Kazi yake ni kupinga maendeleo. Ndio maana kwa mtu anasema nikipata tu fedha mimi nitaleta umeme hapa nyumbani. Hizi roho hazitaki hayo maendeleo, zinataka watu watumie kijinga, kwa sababu roho za kifamilia zilikuwepo toka miaka ya wazazi wetu na babu zetu kule. Kwa hiyo zinasafiri na generation na kizazi na uzao. Kwa hiyo zilifanikiwa kuzuia umeme miaka ile. Kwa hiyo zinapinga maendeleo. Unaposema leo navuta umeme, ndio maana ukipata tu fedha ukienda kwa watu umeme hawakuelewi. Fundi anakuambia anakuja leo, anakuja kupigia wiring, unaambiwa fumua ni mbovu. Hizi ni zile roho za kifamilia zinapinga mambo mema, kwa sababu roho za kifamilia hazitaki maendeleo. Wewe unataka kufunga umeme ili mtoto asome usiku, lakini hizi roho za kifamilia zinataka mtoto asome kwa kijinga, yani achukue kijinga alafu afanye kukisomea. Ni ujinga wa hizi roho za kifamilia, na tunapaswa kuzishinda kwa sababu ni roho za kijinga, hazitaki kabisa maendeleo, kwa hiyo zinapinga maendeleo. Tabia nyingine ya tatu ya hizi roho za kifamilia na kuwekea msingi wa kukusaidia kuelewa ili tutakapoanza kupita kwenye maandiko tuweze kwenda sambamba. Tabia nyingine ya hizi roho za kifamilia, hazipendi umoja wa familia. Sasa hii ni muhimu sana. Hii ni muhimu sana. Na ndicho kitu ambacho tutakuja mno kukifocus siku ya Jumamosi ibadani. Hazipendi umoja wa familia. Roho za kifamilia hazipendi na hazitaki umoja wa familia. Ndio maana kuna familia, msikilizaji, wameokoka, mama mzuri, baba mzuri, watoto wazuri, lakini hizi familia kwa sababu hawajazishinda roho za kifamilia. Roho za kifamilia kawaida yake, desturi yake, huwa hazipendi umoja kwenye familia. Ndio maana msikilizaji, kuna mzazi aweza akakaa mezani kula na watoto, aweza akakaa meza moja na watoto usiku au mchana kula, haiwezekani. Ikifika saa ya kula, anawaambia watoto haya jikoni, wote jikoni. Kwa watoto wanaanza kukimbia jikoni. Sasa unashindwa kweli, hivi ni mzazi au ni askari jamii? Kwa sababu hataki kula chakula na mtoto wake, na akianza kuongea mtoto anajua, hata kale kanako nyonya kadogo kanajua sasa huyu anayeongea ni nani, kwa sababu akianza kuongea sio yule mzazi tena, kwa sababu roho za kifamilia hazitaki umoja. Kwa hiyo ikifika saa ya kula sebuleni, mezani, baba anasema watoto wote fata mama, nenda jikoni au wakalie chumbani. Kwa watoto wanalia kitandani, wanajifungia huko ndani kwa sababu baba amesema. Ni kwa sababu sio baba, baba ana shida, ni hatujashughulikia tu ya maroho ya kifamilia. Leo kuna familia ambazo baba hawezi akaongea na mama wiki nzima kwa amani. Lazima leo aongee kwa amani, kesho ataongea kwa ishara, kama shule ya vipaji maalum, kama shule ya viziwi, yani wanaongea tu kwa maishara. Kesho kutwa unaona wanaongea vizuri, kesho kutwa unaona wamevaa sare, kesho kutwa ni fujo. Hii ni haya maroho ya kifamilia. Msikilizaji, wewe ni shahidi. Kuna mzazi hawezi akamnunulia mtoto wake zawadi, lakini ni rahisi sana kumnunulia mtoto wa jirani zawadi. Yaani ni ngumu sana mzazi ambaye sasa na kuonyesha namna ya kujua kama familia yenu iko chini ya hizi roho za kifamilia. Ni rahisi sana kaka kumsaidia mtoto mdogo, mtu wa jirani au mtoto wa jirani kuliko kumsaidia mdogo wake. Kuna familia ambazo ni rahisi sana mama kumsupport mtoto wa jirani kuliko kumsupport mtoto wake wa kumzaa.
Kuna familia ambazo ni rahisi sana baba kwenda mjini na mtoto wa jirani au mtoto wa family friend kuliko mtoto wake wa kumzaa, kwa sababu kazi ya hizi roho za kifamilia hazitaki umoja, zinatenga familia, hazitaki, zinaweka mipaka, zinaweka ukuta. Baba hataki kumuona mtoto wake, mama hataki kumuona mtoto wake, baba hataki kumuona mama, mama hataki kumuona mtoto. Kwa hiyo unashindwa kujua kama ni kule Oljoro, ni jamii fulani, ni kama kambi ya wanajeshi, kwa sababu ni kila mtu yuko busy, kila mtu amekunja ndita, mpaka katoto kachekechea kamekunja ndita, ni kama zile rasta za barabarani, hakuna anayewasiliana mwingine. Lakini mgeni akija utaona wana hagi hapo, lakini mgeni akisogea ni mambo ya ajabu yanafanyika. Hakuna kupakuliana chakula, watu wote wanalia kwenye sufuria. Ni mambo ya ajabu yanafanyika kwa wapendwa, kwa sababu hatutaki kufight, hatutaki kupigana. Tunafikiri Ukristo eti ni nchi tambarare, na kuna manyimbo tunaimba nafikiri anatuharibu pia. Tunasema Ukristo ni nchi tambarare, wewe ukifika lala, hebu lala uone shetani atakufanya nini. Mwangalie Paulo wakati analiona kanisa la Galatia, anasema simameni kwenye maombi, msije mkaleta Ukristo wa aibu. Leo tuna Ukristo wa aibu kwa sababu watu wamekuwa vivu, hawataki kuomba. Mtu hataki kuomba hata dakika 10, anasema atakonda. Hivi kuna maana gani kunenepa wakati umejaa mapepo? Nafikiri ni heshima kukonda, lakini wewe umeachanishwa na kuomba, sio kukonda. Hii ni imani tu ya kuzimu ili usiweze kuomba. Kwa hiyo leo tumefanya Ukristo kuwa ulimwengu wa chipsi chipsi, na ndio maana watu wanateseka kupitiliza. Kwa hiyo huwezi ukasema unajua mimi mtumishi nimeshaokoka bwana, hayo mambo ni kweli, ni kweli, nitafika hapo nitaelezea, kwa sababu najua watu unajua kuna watu wenye mawazo fulani, hiyo nitatatua kabisa, nitaiweka sawa. Kwa hiyo usiposimama kidedea kwenye familia kuzishinda hizi roho, hazitaruhusu kamwe umoja kwenye familia. Kuna familia mtoto hajawahi mtoto akimwambia anamlisha baba yake, yani mtoto achote chakula baba kwamba anamlisha baba yake, baba anaweza akampiga na chochote ambacho kwanza hata aweza akapata muda wa kutafuta fimbo, atamng'ata, atapiga mateke kwamba wewe una tabia mbaya. Hii ni kwa sababu ya maroho ya kifamilia. Kwa hiyo tumekuwa tunaishi kama vile ni watu wa ajabu sana. Tumekuwa tukiishi kama vile tuko jeshini. Yaani hakuna ule umoja. Sasa haya maroho ya kifamilia hayapendi umoja wa kifamilia kwa sababu mafanikio ya familia yako kwenye umoja wa familia. Na hii ndio sababu kwa nini Mungu ametupa ibada ya kuombea familia zetu Jumamosi. Hii ndio sababu nataka uje na watoto wako kwenye hii ibada, kwa sababu umoja wa familia unasababisha mafanikio ya familia. Hakuna familia inayoweza kubarikiwa kama hakuna umoja. Kwa hiyo umoja wa familia ukitoweka, baraka ya familia imetoweka. Ndio maana kuna saa mzee anakaa vizuri, kuna saa anaamua tu anawaka bila sababu, bila sababu. Ujue ni shetani ameona kuna baraka iko njiani. Kwa hiyo vurugu kwenye familia inafukuza baraka. Umoja kwenye familia unasababisha baraka. Kumbuka, kabla ya kanisa Mungu alianza na familia. Kwa hiyo familia ni cornerstone, familia ni jiwe kuu la kanisa. Hakuna Mungu alianza na familia, hakuna Mungu alianza na kanisa, alianza na familia. Kwa hiyo familia ni kitovu cha kanisa. Hakuna kanisa linaloweza enda bila kurudi kwenye shina. Shina la kanisa ni family. Shina la kanisa ni familia. Kwa hiyo familia ikifunguliwa, makanisa yamefunguliwa. Sasa hizi roho za kifamilia hazina time na kanisa, zina time na familia, kwa sababu zikiweza familia zimeshaweza kanisa, zikiweza familia zimeshaweza makanisa, zikifukarisha familia zimeshafukarisha kanisa, kwa sababu kanisa linatokana na familia. Kwa hiyo familia inayolia ni kanisa linalolia. Familia iliyofungwa ni kanisa lililofungwa. Familia iliyowezwa ni kanisa lililowezwa. Kwa hiyo ili kuweza kustawisha kanisa lazima tuende kwenye shina ambalo ni familia. Kwa hiyo hizi roho za kifamilia hazitaki umoja kabisa, hazitaki umoja kwenye familia, kwa sababu umoja kwenye familia unafungua milango ya baraka. Umoja kwenye familia. Ndio maana leo kuna wazazi, kuna mzazi ana ujasiri, anaenda hotelini, anachoma nyama kilo tatu, kilo tatu, anakula, anachukua toothpick, anaenda nyumbani, anauliza mmekula? Mtoto anasema baba hatujala tokea jana. Mtoto anamwambia baba, mbona unanukia nyama? Baba anamwambia basi kama unanukia nyama unaweza na wewe pokea kwa imani, pokea shibe kwa imani. Kwa mtoto anakula kiwireless, hakuna chochote. Kwa mzazi unapowezwa na hizi roho za kifamilia, utakula hotelini na hutakumbuka familia. Familia wanakula, wanashinda njaa, wanakunywa maji, wanashinda njaa. Wewe unakaa hotelini unakula nyama kilo tatu, kilo tatu unakulaje binadamu? Kwani unafanya maafa tumboni?
Kwa sababu kilo 3 wanaweza wakala watu zaidi ya 20. Sasa mtu anaingia hotelini anakula mwenyewe. Sasa unajiuliza, huyu mtu anakula nyama kilo 3, kuna mahafali anafanya tumboni, kuna sherehe iko tumboni, anakulaje nyama kilo 3? Wakati nyama kilo 3 wanakula hadi watu 25, wanakula na wanashiba na wanasaza wanaacha. Lakini mtu mmoja aliyewezwa na hizi roho za kifamilia anakula nyama kilo 3 ama kilo 4, anaweka na masoda na anatoka hapo sasa anaenda nyumbani, mama ajala, watoto wako pale wajala. Hizi ni roho za kifamilia, hazipendi umoja. Ukizishinda roho za kifamilia, baba akichoma nyama hotelini, hata kama ni robo kilo, atasema funga, ataenda nyumbani, atampatia kila mtoto hata kipande kimoja kimoja, watakula, watashare na watakula. Na huo umoja utafungua mbingu. Umoja wa familia unafungua mbingu ya familia. Kuna familia ambazo zinaishi chini ya mbingu iliyofunga. Kuna familia ambazo zinaishi chini ya mbingu ambayo ni shaba, hakuna kinachotoka, hakuna kinachoshuka toka mbinguni, wanaishi chini ya mbingu iliyofunga. Sasa umoja, unity, umoja kwenye familia unafungua mbingu. Sasa roho za kifamilia zinajua kwamba mbingu ikifunguka, familia yako itakuwa mbingu duniani. Sasa ili familia yako isienjoy mbingu duniani, kile wanachokifanya ili mbingu isifunguke, familia hizi roho za kifamilia zinahakikisha hakuna umoja kwenye familia, kwa sababu umoja wa familia unafungua mbingu. Umoja wa familia unafanya familia inafanikiwa. Umoja wa familia unafanya familia inastawi bila maumivu. Umoja wa familia unafanya familia istawi bila maumivu. Ndio maana msikilizaji, vitu vidogo sana kwenye familia vinaleta vurugu. Hakuna kitu shetani anaenjoy kama mtoto kutoelewana na mama, kama mama kutoelewana na mtoto, kama mama kutoelewana na baba, na baba kutoelewana na watoto. Adui anapofanikiwa kufanya hivyo, sasa ni fursa, ni msimu wa kupanda mapando yake. Umoja wa familia ni silaha kwenye vita vya kiroho. Umoja kwenye familia ni silaha. Hiyo yenyewe inatosha kukinga. Umoja unakinga familia na mishale ya adui. Mnapokuwa kwenye vurugu, watoto, baba na mama, mishale ya adui ikitumwa inaingia kirahisi sana. Kila kombora linaloachiliwa linakuja. Kwa hiyo wakati hakuna umoja kwenye familia, ndio wakati wa mapando ya adui. Shetani hawezi akapanda mapando yake wakati mko na umoja. Anavizia ule muda ambao kuna timbwili kwenye familia. Baba ameshika panga, mama naye ameshika tindo, mtoto naye ameshika manati, yule wa mwisho naye ameshika mbwa. Kwamba kuna familia ambazo mtoto yule wa mwisho labda anaelewana na mbwa, kwa sababu mbwa huwa anakuaga tu na rafiki. Kwa hiyo kuna familia ambazo labda first born anaelewana sana na mbwa. Kwa hiyo baba akimsumbua yule first born, first born anaita mbwa, anamuita boss, anamuita, alafu anamuelekeza kwa baba. Baba anaruka fence, anakimbizwa na mbwa, mama naye anakuwa na panga. Mtu huwa anashindwa kuelewa ni familia ama ni dafu, kwa sababu ni milipuko, ni vita vya ajabu. Baba anakimbizwa huku na mbwa, mama naye yuko na panga, mtoto naye ameshika manati, yule dada naye yuko kule ameshika jiwe. Sasa huo ni msimu wa adui kupanda vitu kwenye familia. Hakuna kitu kinachofanikisha familia kama umoja wa familia. Hakuna kitu kinachoua familia kama umoja wa kupotea. Nimesema pale mnapokuwa kwenye vurugu ndio msimu wa mapando. Ndio maana hata mkisameana, mkija kupatana, mkifanya maombi, kuna maroho ya kung'oa, kwa sababu ule msimu wa kutoelewana ulikuwa msimu wa mapando. Kwa hiyo shetani ana take advantage, anatumia fursa ya vurugu kwenye familia kupanda vitu vyake kwa haraka haraka. Ndio maana Biblia inasema walipolala adui alipanda. Hii haimaanishi tu usingizi wa usiku ama saa 7 usiku. Anazungumzia ile mama aelewani na watoto, au watoto waelewani na mama, watoto waelewani na kaka, kaka aelewani na dada, dada aelewani na mdogo wake, mdogo wake aelewani na kaka, baba, mama. Kuna kupokuwa na hiyo vurugu sasa, adui anatumia hiyo vurugu kama mlango wa kupanda mapando yake. Mkija kuelewana, adui hana hasara, alishapanda mavitu yake. Ndio maana tumeamua Jumamosi tukutane kwa ajili ya kuweka hii mambo vizuri, kwa sababu hata kanisa haliwezi likaenda kama familia imecharazwa, kama familia imepigwa. Kwa hiyo msikilizaji, nataka uelewe leo zile dakika kadhaa au masaa 4 ambao unayatumia kutoelewana na watoto, baba aelewane na mtoto, mtoto aelewane na mama, mama aelewane na watoto, huo ni msimu wa mapando. Adui anapanda kwake. Mkija kuelewana, adui hawezi akapanda tena, lakini kuna mbegu aliitupa kwenye ule msimu wenu wa vurugu, na sasa itaanza kuota na mtaanza kuivuna. Kwa hiyo nini cha kufanya sasa? Hakuna familia isiyotaka amani, hakuna mtu asiyetaka kuelewana na watoto wake, ila kuna kitu kinaitwa family spirit. Hizi roho za kifamilia hazitaki umoja. Kitabu cha Zaburi sura ile ya 133, Zaburi 133, Zaburi 133 mstari wa kwanza hadi wa pili. Zaburi 133 mstari wa kwanza hadi ule wa pili. Kwenye hii Zaburi 133 Biblia inasema hivi: tazama, ndugu wakikaa pamoja ni kama mafuta. Pointi muhimu sana. Asante Roho wa Bwana. Umoja ni chanzo cha mafuta, yaani upako, na ulinzi uko kwenye upako.
Ulinzi uko kwenye mafuta. Kwa hiyo umoja wa familia ni chanzo cha upako. Na kumbuka upako na hifadhi. Kwa hiyo unaweza ukagundua umoja kwenye familia unasababisha tuwe na upako ambao haujatokana hata na maombi. Kwa hiyo umoja wa familia ni chanzo cha upako. Kama kuna mtumishi kwenye familia na akatoka kwenye familia isiyo na amani, hawezi kwenda kuhudumu. Hata akienda kuhudumu, ataenda tu kuhudumu kisiasa, atatoa tu ngonjera hapo na mashairi, lakini hakuna kitu atafanya. Ukitoka kwenye familia yenye amani, maana yake umetoka kwenye kisima cha mafuta. Ukiongea tu hivi watu watafunguliwa. Ukifungua tu kinywa hivi, utaanza kuona rohoni, utaanza kuona nini kinatesa hiki, nini kinatakiwa hapa, nani mwenye hila, nani mchawi wa siri sana. Utagundua kwa sababu umoja wa familia unakupa mafuta maalum. Msikilizaji, kuna upako ambao haupo kwenye maombi, kuna upako ambao haupo kwenye kuimba, kuna upako umefichwa kwenye umoja. Hautaupata upako kwenye maombi, uko kwenye agano la umoja. Ndio maana furaha ya shetani ni kufarakanisha familia. Hebu pata picha, eti mtu na mdogo wake hawasalimiani, anasema anaenda mbinguni. Kiukweli hauendi mbinguni, labda unaenda mbuguni. Wewe utaenda mbuguni, sio mbinguni. Yaani umsalimii dada yako, alafu umsalimii kaka yako, umsalimii mama yako, hakuna hata salamu, alafu nasema naenda mbinguni. Napenda nikukumbushe, hautaenda mbinguni, utaenda mbuguni. Na kuna pikipiki nyingi zinaweza kukupeleka, nafikiri hata 2000 utafika tu hapo mbuguni. Hakuna mbingu utakayoenda hapo, kwa sababu umoja wa familia unafungua mbingu. Tusidanganyane. Unajua tunakutana makanisani, tunanena kwa lugha, tunadanganya watu, lakini humsalimii mama yako, humtaki baba yako, humtaki dada yako, humtaki kaka yako, lakini huku unatuhagi, huku tunaagiana. Hakuna hagi ianzie kuhagi kuanzie nyumbani, ibada ianzie kule nyumbani, kazi za maofisini zianzie kwanza nyumbani. Usimpige five mfanyakazi mwenzako wakati yule mume asubuhi anakuuliza kitu, unamuelekeza kwa mikono, unamwandikia. Unaamka asubuhi eti unamwandikia mume maelezo kwenye karatasi. Utakapoamka chai iko kwenye chupa ndogo, utakapoamka rudishia mlango, utakapoamka hii fedha iliyoko hapa mezani ukigusa jioni utajua kama mimi ni wa boma fulani. Utaki kumsemesha, unaweka hapo karibu na kitanda. Mzee akiamka anaanza kusoma. Ni kama vile ni sijui ni walemavu, hawana ulimi, sijui hawana macho. Alafu ukija sasa makazini, tukienda makanisani, tunaanza sasa haleluya, Mungu anakupenda, mtu nahagiana. Unafiki na uongo mtupu. Lazima turudi kwanza kwenye shina ambalo ni family, mahusiano yako na watoto. Wewe ukala nyama kilo 7 kwa morombo, unarudi kwenye familia yako, mtoto hajanywa hata maji, alafu unarudi huko unasema nimeonyeshwa. Nani aliyekuonyesha? Na nina mzigo na kazi ya Mungu. Uwezi ukashindwa kuelewana na familia na Mungu akakupa kazi. Kazi ya kwanza ni familia. Umeshindwa hiyo familia, usitegemee utafanya kazi ya Mungu. Mimi kuna watu wanasemaga, mtumishi, hebu niombee kama utaonyeshwa, maana nasikia nina mzigo. Na nikishagundua rohoni hana mawasiliano na familia, namwambia huo mzigo, hata kama ni Yesu amekupa huo mzigo, naomba utupe huko chini, mwambie achukue mzigo wake, kwa sababu umeshindwa kwanza kwenye familia. Ukishindwa kwenye familia, umeshindwa pia kwenye huduma. Ukishindwa kwenye familia, umeshindwa pia ofisini. Tusipige sana kelele wakati kwenye family hatuko vizuri. Unashindwa kuwasiliana na ndugu, unashindwa kuwasiliana na dada, unashindwa kuwasiliana na mume, na tukikutana sasa huku nje ni uongo na tunachorana. Lakini Mungu yeye haangalii huku nje. Biblia inasema Mungu anaangalia moyo, umefanya nini, moyo umebeba nini. Kwa hiyo tunadanganyana sana kwa sababu ya hizi roho za kifamilia, lakini Mungu atatupa neema, tutaweza kuzishinda. Anasema tazama ndugu wakikaa pamoja, maana yake hata nyama robo kilo, ndugu akikaa pamoja wakila ile robo kilo, mafuta yatashuka, mafuta ya kifedha, mafuta ya biashara. Kwa hiyo maongezeko yako kwenye umoja. Ni kweli hauna fedha, ile soda uliokunywa, yale maji uliokunywa, zile kilo 3 ulizokula, na Mungu amekupa neema, unaweza ukala hata kilo 4. Najua hiyo ni karama umepatiwa, lakini hiyo karama ndugu yangu, hakikisha inaendaje basi isije kavuruga na familia. Unapochukua nyama hotelini iliyochomwa ukapeleka ukala na watoto, automatically unafungua mbingu. Uwezi ukasema unamjua Mungu kama umeshindwa kumtambua wa kwenu. Wewe ni mbaya kuliko mpagani, na nina andiko linalothibitisha. Biblia inasema hivi, asiye mpenda wa kwao ni mbaya kuliko asiyeamini. Asiyeamini maana yake ni mtoto wa Lucifer. Kwa hiyo kuna Wakristo ni wabaya kuliko watoto wa Lucifer. Kuna Wakristo ni wabaya kuliko wapagan. Kwa sababu Biblia inasema hivi, asiyejali wa kwao, yani anachoma nyama kilo 7, alafu kwao hakuna, wamekula matembele. Biblia inasema huyo ni mbaya kuliko mpagani. Kwa hiyo ni bora mpagani kuliko wewe, kuliko wewe, kuliko wewe, kuliko wewe. Kwa sababu una ujasiri wa kufanya vitu kwa faida yako na familia. Hakuna connection, hakuna mawasiliano. Unaweza ukasafiri siku 5, wa familia haijui uko wapi, wanaanza kukutafuta na wakumbuke hata ulivaa t-shirt gani, maana ilikuwa imepauka. Kwa hiyo ile rangi, ile picha hata ikitolewa haieleweki, kwa sababu Ukiweza roho za kifamilia hata nguo zitakuwa za ajabu ajabu. Ndio maana kuna mtu hata nguo hataki kupasi, hata nguo amekafua, amefua shati lake, kwa sababu hizi roho za kifamilia zinafukarisha. Nguo imefuliwa imekuwa kama tishu. Kwa hata ukipotea sasa familia inashindwa kukudaka. Wakipeleka picha ieleweki kama ni mtoto, kama ni mtu mzima. Roho za kifamilia ni mbaya na lazima uzishinde kwa sababu mwisho wake ni aibu. Anasema tazama ndugu akikaa pamoja, hii ni kama mafuta. Hebu pata picha leo. Eti kuna wazazi wakisafiri hakuna kuwasha TV. Mzazi akisafiri kikazi anachukua TV sebuleni, anafungia chumbani na ana kachumba kake, hakuna anayeingia, anafungia kule TV. Au akienda kanisani anachomoa yale manyaya makebo anaweka mfukoni ili watoto wasiangalie TV. Hii tunakwenda wapi? Ni maroho ya kifamilia. Mungu akupe neema ya kuweza kushinda hizi roho. Mr. Jackson, come on, ni saa 3. Jesus.
Amina, amina sana mtumishi wa Mungu. Ni saa 4 dakika 52. Nipitie ujumbe wako kupitia 0620564722. 0620564722. Nianze na huyu hapa anasema shalom, nimebarikiwa sana na somo la roho za kifamilia. Mungu akuinue zaidi.
Amen.
Mwalimu Onesmo anaitwa Jan Lazaro kutokea Mianzini. Asante.
All right.
Amina. Kupitia 0620564722 napitia ushuhuda wako. Mwingine anasema shalom shalom mtumishi, ubarikiwe mno mtumishi kwa mafundisho mazuri kweli kweli, nimebarikiwa mno. Ni mimi Jovita Haule nikiwa Maua ya kwenda Uswahilini. Usiku mwema mtumishi wa Mungu na amina amina.
Nashukuru.
Mwingine anasema shalom hapo studio, asante mtumishi kwa ufunuo uliotupa juu ya roho za kifamilia. Anaitwa Noeli Yusto, asante Noeli Yusto.
Asante.
Mwingine anasema Bwana Yesu asifiwe, mimi naitwa Benedict toka pande za Kilimamoto. Kuanzia nilivyoanza kusikiliza Shalom maadui wakapungua kweli, juzi wamelenga redio yangu dirishani. Anasema juzi wamelenga redio yake dirishani. Pole sana.
Nafikiri hizi roho za kifamilia.
Asante, ni kweli. Mwingine anasema shalom mtumishi, kiukweli kama Mungu alimchagua Musa kuwatoa wana wa Israeli, basi mtumishi Onesmo ni Musa wetu anayetutoa Misri ya duniani. Leo Mungu aendelee kukufunika mbawani mwake. Mtumishi anaitwa Anita Fanuel, anaitwa Anita Fanuel. Umebananisha sana ujumbe wako. Mwingine anasema tupo pamoja, anaitwa Mark. Asante pia Mark kwa ujumbe wako. Mwingine anasema shalom shalom, mafundisho ni mazuri sana hakika, I'm blessed. Asante pia. Mwingine anasema Jumamosi mapema kanisani, mimi mgeni wenu. Asante, karibu sana. Kanisa linapatikana hapa Kaloleni, karibia na shule ya sekondari Kaloleni, kuanzia majira ya saa 4 kamili za asubuhi. Mwingine anasema shalom mtumishi, jamani, tangu nimeanza kuwafuatilia nimefarijika na nimejengeka kiimani mpaka nashangaa nilikuwa wapi siku zote, na hisi kama nimechelewa. Ni mimi Blandia Manyara wa Sakina. Mtumishi ubarikiwe sana.
Amen.
Asante pia kwa ujumbe wako. Mwingine anasema Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Lawrence, namshukuru sana Mungu kutulinda hata mbuyu ulianza kama mchicha. Asante. Anasema mbuyu ulianza kama mchicha. Ni kweli roho za kifamilia zinatutesa sana jamani, Mungu atusaidie. Hujasema unaitwa nani? Asante pia kwa ujumbe wako. Huyu hapa anasema hiyo semina ni lini nije? Ni Jumamosi kuanzia majira ya saa 4 kamili za asubuhi hadi majira ya saa 7 kamili za mchana ndani ya kanisa la Pentecoste Arusha City Parish. Ni tarehe 19 msikilizaji, tarehe 19 ya Jumamosi hii hapa. Huyu hapa anasema shalom mtumishi, nimebarikiwa sana na somo hili, nimeipenda sana. Tutatokaje mtumishi pande za Morombo?
Okay.
Pande za Morombo fika, panda tu magari yanayokuja stendi ndogo hapa Kilombero, sikweli mtumishi? Alafu ukifika pale ulizia kanisa la Pentecost Arusha City Parish, ama panda pikipiki mwambie akulete kanisa la Pentecost Arusha City Parish. Kanisa linapatikana hapa Kaloleni, karibia na shule ya sekondari Kaloleni. Mwingine anasema shalom mama Brian wa Freedom, nimebarikiwa sana na mafundisho. Asante pia kwa ujumbe wako mama Freedom kutoka Freedom. Hapa anasema shalom mtumishi, mimi naitwa Lightness, asante kwa mafundisho yako, Mungu akubariki sana. Asante.
Amen.
Mwingine anasema shalom mtumishi, Bwana Yesu aendelee kukupa mafuta mabichi ili tuendelee kufunguliwa. Anaitwa Eva wa Akeri.
Amen.
Mwingine anasema shalom, shalom mwalimu Onesmo, amebarikiwa sana kwa mafundisho ya leo, namshukuru sana sana, ndiyo alionifanya niokoke.
Shalom. Okay.
Anaitwa Enoch Koroi kutokea Ngare na Nyuki. Shalom, na sisi tukwambie shalom. Anasema watumishi hapo studio, Mungu ni mwema kila wakati, nimebarikiwa sana na Mungu awabariki.
Amen.
Shalom mpendwa, nimebarikiwa sana na masomo ya kiroho za kifamilia. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu. Ni Daudi mtoto wa Kaloleni. Asante pia Daudi. Mwingine anasema shalom, ubarikiwe. Ni Flora wa Sombetini, tuko pamoja. Asante pia kwa kuwa nasi. Huyu hapa anasema shalom, mafundisho yananifundisha na kunipa msukumo wa kuzidi kuwa karibu na Mungu. Asante.
Amen.
Asante pia kwa ujumbe wako. Mwingine anasema Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Emmanuel Ishie kutokea Ngulelo, tunampata vizuri sana mtumishi Onesmo, Mungu ambariki sana.
Amen.
Asante pia kwa ujumbe wako. Mwingine anasema tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Kiukweli alichofundisha mtumishi ni kweli, hata boma hii ni. Asante pia kwa ujumbe wako. Asante kwa ujumbe wako. Mwingine anasema shalom, anasema yupo Donyo Sambu, nimebarikiwa sana na mafundisho ya leo. Asante kutokea Donyo Sambu. Mwingine anasema shalom mtumishi wa Mungu, anasema mtumishi wa Mungu anaitwa Rose kutoka Kioga, anasema amependezwa na mafundisho ya leo.
Shalom.
Asante pia kwa ujumbe wako. Mwingine anasema shalom, ukweli Mungu ni mwema, anavyokutumia tunamuona Mungu. Anaitwa Mary akiwa Sokon 1. Mwingine anasema shalom mtumishi, anaitwa Matrida, kiukweli tunasumbuliwa na roho za kifamilia, hata kwetu zipo mpaka kero. Aya, asante, ubarikiwe. Mwingine anasema shalom studio, ubarikiwe sana, ni Lord Win. Asante Lord Win.
Asante sana.
Mwingine anasema Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina anaitwa Emi kutokea Ngulelo, tunakupata sana mtumishi, nimebarikiwa sana na mafundisho ya leo. Amina, anamalizia hivyo. Mwingine anasema shalom mtumishi, barikiwa sana, mafundisho ni mazuri sana, Mungu akubariki. Eva wa Midawe.
Okay.
Amina. Mwingine anasema shalom, Bwana akuinue zaidi Onesmo, mimi Sara.
Amen. Barikiwa sana.
Huyu anasema Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anasema namshukuru sana Mungu kwa mafundisho mazuri ya Mwalimu Onesmo. Mungu ampe mafunuo zaidi. Ni mtumishi Innocent D Mpogole wa Sakina.
Okay.
Asante. Huyu hapa anasema Bwana Yesu asifiwe, mama Acheri wa Kiranyi, barikiwa mtumishi wa Mungu, sema tupone kwa mafundisho yako. Asante mama Keri kutokea Kiranyi. Jumbe mbili za mwisho. Huyu hapa anasema shalom watu wa Mungu, anasema Mungu azidi kumpa Onesmo mafunuo zaidi. Anaitwa Zena wa Sakina. Asante Zena kutokea Sakina.
Nashukuru sana.
Anasema nawapenda jamani, naomba mtuombe wazazi wangu waache pombe. Anaitwa Rose. Asante Rose. Mtumishi, kulingana na muda wetu
Yeah. Yeah.
tuweze kuhitimisha.
Ya, nilikuwa kwenye utangulizi wa somo na tulikuwa tujamalizia sehemu ya utangulizi. Kwa msikilizaji wa Shalom FM ambao umekuwa nasi toka tulipoanza ama ulijiunga na sisi hapo mahali tulikuwa tumefika, ni kukumbusha kwamba kesho saa 4 kamili tutaanzia hapa tulipoendelea. Kwa hiyo kesho nitaendelea na somo la roho za kifamilia, alafu nitakupa mwongozo kila ambacho tutafanya Jumamosi, lakini kwa hapa tukutane kesho tena saa 4 kamili. Mungu akubariki sana, Mungu akuhifadhi sana. Mr. Jackson, Mungu akubariki sana, nashukuru sana.
Amina. Mungu akubariki, uwe na usiku mwema.
Amen, amen.
Amina. Msikilizaji wa Shalom FM, tunaifikia tamati kwa kipindi chetu cha Neno na Maombi kutoka ndani ya Shalom FM inayokujia kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia majira ya saa 4 kamili hadi majira ya saa 5 kamili za usiku. Mimi nikutakia usiku mwema. Naendelea kusikiliza Shalom FM, sauti ya Mungu, sauti ya Mungu. Tukutane tena majira ya saa 11 alfajiri, lakini kuanzia majira ya saa 5 kamili za usiku hadi 6 kamili za usiku utapata kusikiliza nyimbo mchanganyiko, lakini saa 6 kamili utapata mafundisho pamoja na maombi kutokea kwa Safi LTM. Mungu akubariki, ibada njema ndo nakuacha nayo. Uwe na usiku mwema.
We mama, leo utatembea kwa mguu na nyi watoto, msiniombe kitu chochote humu ndani. Sitaacha hela ya matumizi hapa.